أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu katika iman, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kwanza napenda kuwapeni mkono wa hongera kwa sababu ya kusherehekea Idi kubwa, Idi ya Ghadir, Idi ya kutangazwa na kutawalishwa Amiri al-Mu'minin wa Qaid al-Ghurr al-Muhajjalin Imam al-Mashariq wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo napenda kutoa mkono wa baraka na mkono wa hongera na wafanaka kwa idi hii kubwa kwa Waislamu wote, wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait Tanzania na duniani kote, lakini pia na Waislamu wote, kwa sababu Eidul Ghadir si idi ya Mashia tu wala si idi ya wafuasi wa Ahlul Bait peke yao, bali ni idi ya Waislamu wote. Kama ambavyo vile vile natoa mkono wa kheri na waidi na fanaka kwa maulamaa wetu wote na kwa wanawazuoni wetu wote, lakini na kwa marajii wetu wote, hususan marjaa mkubwa Ayatullah Sistani hafidhahu Allahu wa raah. Kama ambavyo natoa mkono wa hongera na salamu khasa kwa wali amri almuslimin, kwa kiongozi wa Waislamu duniani Al-Imamu Al-Khamenei naib wa Al-Imamu Al-Hujja salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Kama ambavyo naomba kheri na baraka na fanaka kwa imamu wa 12 ambaye yuko hadir, ambaye yuko na sisi, Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kumekuwa na maneno mengi, kumekuwa na mazungumzo mengi kuhusiana na siku ya jana na siku ya mwezi 18 ya mfungo tatu kuiita Idi, na kwamba tulivyozoea sisi Idi ni Idul Adha na ni Idul Fitr, lakini inatokea wapi kwamba siku ya Ghadir nayo vile vile ni Idi na watu wanasherehekea kwa nguvu kubwa? Taban, napenda nizungumze tu kwa haraka haraka kwamba siku ya Ghadir Khum ndiyo siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka na gurupu kubwa la watu mwaka wa 10 akenda akahiji.
Na Mtume hakuhiji hija nyingine yoyote baada ya hija hiyo. Na ilipofika tarehe 18 jana, Mtume akawasimamisha mahujaji wote na kuwazuia mahala panapoitwa Ghadir Khum. Akatoa hutuba yake ndefu, na mwisho wa hutuba ile akamtangaza na kumtawalisha Sayyidina Ali kama kiongozi baada ya yeye kuondoka duniani. Siku ile ni siku kubwa, ni siku adhim, ni idi katika idi za Waislamu. Sasa naomba hebu tuiangalie siku ya Ghadir Khum. Je, siku ya Ghadir ni siku ya idi au ni maneno tu? Na nakili maneno kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema, yauma Ghadir Khum afdalu a'yadi ummati wa huwa al-yawmu alladhi amarani Allahu ta'ala dhikruhu binasbi akhi Ali ibn Abi Talib alaman li ummati yahtaduna bihi min ba'di wa huwa al-yawmu alladhi akmala Allahu fihi ad-din wa atamma ala ummati fihi an-ni'ma wa radiya lahum al-islam dina.
Haidari, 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 Salam.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema siku ya Ghadir Khum ndiyo idi bora zaidi kwa umma wangu. Umma wangu kama una idi nyingine, idi bora zaidi ni idi ya siku ya Ghadir. Ni ipi siku ya Ghadir? Mwenyewe Mtume anaeleza, anasema ni siku ambayo aliniamrisha mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtawalisha Ali ibn Abi Talib kuwa kiongozi kwa umma wangu, wafuate mwenendo wake baada ya mimi kuondoka duniani. Na siku hiyo ya Ghadir Khum ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliikamilisha dini. Ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu aliikamilisha dini pale iliposhuka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo imekamilika dini ya Uislamu. Iliposhuka aya ile ni baada ya Mtume kumtangaza Ali kama kiongozi. Ni siku iliyokamilika dini na ni siku iliyotimia neema, wa atmamtu alaikum ni'mati kwenye Quran, na nimewakamilishia neema yangu iliyokuwa kwenu. Na iliposhuka aya hii, Mtume akapiga takbira akasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, kwa kutimia dini wa itmami ni'ma biwilayati Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kutimia neema kwa wilaya ya Ali. Wa radiya lahumul islam dina, na kwa sababu ya idi ile Mungu ameridhia dini ya Uislamu kuwa ndiyo dini ya sawasawa na ndiyo dini ambayo haina matatizo yoyote. Kwa hivyo dini ya Uislamu imetimia baada ya Ali kutangazwa kama kiongozi. Dini ya Uislamu imetimia baada ya kuteuliwa Ali ndiyo msimamizi, ndiyo mrithi wa kiti cha Mtume. Maelekezo yetu ya dini tuyachukue kutoka kwa mtu huyo, na Mungu ameuridhia Uislamu huo. Kwa hivyo tunaposherehekea leo duniani mashia na wasiokuwa mashia siku ya Ghadir Khum ya kwamba ni Idi, hili neno Idi halijatoka kwenye vinywa vya watu wa kawaida, bali ni maneno ya Mtume mwenyewe ya kwamba siku ya Ghadir Khum ni afdalu a'yadi ummati, ndiyo idi bora zaidi kwa umma wangu.
Lakini si hivyo tu, hakutosheka na hilo Mtume. Tunaporudi tukaangalia huyo aliyeachwa baada yake, yani Amiril Mu'minin, kiongozi wa waumin, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tunampata Sayyidina Ali katika utawala wake, ilipoingia mwezi 18 wa mfungo tatu, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, Ali akapanda katika khutba. Katika khutba yake ya Ijumaa alisema maneno yafuatayo: inna Allaha azza wa jalla jamaa lakum ma'shara almu'minina fi hadha alyawm idaini adhimaini kabiraini. Haitaki salawatu hiyo. Ali anapanda mimbar mwezi 18 wa mfungo tatu, siku ya Ijumaa, anawahutubia waumini wakiwemo masahaba wa Mtume. Anawaambiaje? Anawaambia ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ya leo amewakusanyieni idi kubwa mbili. Amewakusanyieni idi kubwa mbili. Idi ya kwanza ni siku ya Ijumaa ambayo Waislamu wanakusanyika mahala pamoja kwenye mji mmoja. Naomba nirudie, ambapo Waislamu wanakusanyika kwenye mji mmoja mahala pamoja, wanakusanyika hapo, wanaswali swala ya Ijumaa na wanapata khutba ya Ijumaa. Na ndiyo maana ukiangalia miji yetu hii ya mwambao, kwenye kila mkoa, kwenye kila mji kuna msikiti mmoja mkubwa unajulikana, huo ni msikiti wa Ijumaa. Mwenyezi Mungu amrehemu na amuhafidhi mmoja katika maulama wetu na katika walimu wetu. Tuliwahi kumtupia swali kumuuliza kwamba shekhe, vipi, mbona hizi Ijumaa zimekuwa ni nyingi kwenye mji mmoja, wakati natakana kila Ijumaa iwe moja kwenye mji? Akasema jawabu zuri sana, akasema hizi Ijumaa nyingi ni kwa ajili ya vikapu. Tumeelewana vikapu eh? Hizi ni Ijumaa za vikapu. Kusipokuwepo Ijumaa hakuna kikapu. Kwa hivyo Amirul Mu'minin Ali anasema siku hii ya Ghadir Khum mmekusanyikiwa ni idi mbili. Idi ya kwanza ni idi ya kuteuliwa Ali kama kiongozi. Idi ya pili ni siku ya Ijumaa. Anawaambia masahaba wake, udu rahimakumullah ba'da inqidai majma'ikum bitawsi'a ala iyalikum, nendeni mkawasaidie wanyonge, mafakiri, wajane, mayatima wasiokuwa na uwezo, wa bilbirri biikhwanikum, nendeni mkatende wema kwa watu wenu, washukuri lillahi azza wa jal ala ma manahakum la ilaha illa Allah, na mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa taufiki ya kuweza kuzipata idi mbili, Idul Ghadir na idi ya siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Amirul Mu'minin Ali naye amefuata nyendo zile zile za ndugu yake Mtume Muhammad ya kwamba siku ya Ghadir Khum ni yaumul Eid, na wala idi hii si kwa sababu ya watu wanadai, la, ni kutoka kwenye kinywa cha Mtume mwenyewe na kinywa cha Amirul Mu'minin. Tatu, tukirudi kwa watoto wa Ali, tukirudi kwa maimamu baada ya Ali, na wao wamefuata mkumbo huo huo, maelekezo yale yale ya Mtume mwenyewe ya kwamba siku ya Ghadir Khum ni siku ya Idi. Maulaya wa Sayyidi Abi Abdillah Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anazungumza maneno haya, anasema qultu ju'iltu fidaka, anaulizwa lilmuslimina idun afdal min alfitri wal adha wa yawm aljum'a wa yawm arafa. Je, Waislamu wana idi nyingine bora zaidi kuliko idi ya fitri na adha na siku ya Ijumaa na siku ya Arafa?
Qala faqala li na'am, ndiyo. Alimamu Sadiq anajibu, afdaluha wa a'dhamuha wa ashrafuha 'inda Allahi manzilatan huwa al-yawmu alladhi akmala Allahu fihi ad-din. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Je, Waislamu wana idi nyingine isiyokuwa idi ya al-Adha na fitri na siku ya Ijumaa na siku ya Arafa? Kuna idi nyingine zaidi ya hizo? Alimamu Sadiq akasema ndiyo, idi bora zaidi na kubwa zaidi na tukufu zaidi na yenye manzila zaidi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile siku ambayo Mungu aliikamilisha dini kwa mtume wake na akateremsha kwa mtume wake aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Alimamu Sadiq anasema hiyo ndiyo idi kubwa na ndiyo idi nzito. Haya, hiyo bado ni kuhusiana na jambo la idi. Katika mambo ya kujiuliza baada ya kutambua kwamba Eidul Ghadir ni idi iliyotamkwa ni mwenyewe Mtume na Sayyidina Ali, na wakaitamka vile vile aimmatu ahli albayt alayhimus salam, kuna mambo lazima tuyatambue. Jambo la kwanza, je, idi hii ambayo ni Eidul Ghadir Mtume ameizungumza, Sayyidina Ali ameizungumza, je, idi hii inahusiana na mashia tu au wasiokuwa mashia katika Waislamu wengine vile vile inawahusu? Naomba ninakili baadhi ya maneno tu, muda hauturuhusu, baadhi tu machache ya maulama wakubwa wa Kiislamu walivyoizungumza siku ya Ghadir Khum, na kwamba masala mashia wakisema mwezi 18 mfungo 3 wanasherehekea siku ya Eid ni Eidul Ghadir, kwamba jambo hilo haliwahusu wao tu. Naomba ninakili maneno ya msomi mmoja, anasema ya kwamba laisa silatu hadha al-Eid bishia fahasib wa in kanat lahum biha alaka khassa wa innama ishtaraka ma'ahum fi at-ta'ayyud bihi ghayruhum min firaq al-muslimin faqad addahu al-Bayruni fi al-athar al-baqiya an al-qurun al-khaliya mimma ista'malahu ahlu al-islam min al-a'yad. Bwana huyu Al-Bayruni fi al-athar al-baqiya anasema Waislamu huko nyuma walisherehekea Eidul Ghadir na siku ya Ghadir ilikuwa ni idi kwao. Kwa hivyo si jambo la kuwahusu mashia tu. Pili, mwenye kitabu kinachoitwa Matalibu Suul, kwa jina lake ni Ibn Talha Ash-Shafi'i, anasema hivi: yauma Ghadir Khum, yauma Ghadir Khum dhakarahu amirul mu'minin fi shi'rihi wa sara dhalika al-yawm 'idan wa mawsiman likawnihi kana waqtan khasan lirasulillahi bihadhihi almanzila alaliya wa sharafahu biha duna an-nasi kullihim. Ibn Talha Ash-Shafi'i anasema siku ya Ghadir Khum Sayyiduna Ali ameitaja katika mashairi yake, na ikawa, anasema Ibn Talha anasema, na siku hiyo aliyoitaja Ali, siku ya Ghadir Khum, ikawa ni idi, ni siku ya furaha na ni siku hasa, kwa sababu ni siku ambayo Mtume alifanya jambo kubwa, jambo maalumu, na kunyanyua daraja ya Ali ibn Abi Talib na kumpa sharaf na utukufu ambao hakumpa mtu mwingine. Kwa hivyo Eidul Ghadir, kuiita Idi siku ya kutangazwa Ali, Ni masala ambayo siyo mashia ndiyo wamekuja nayo, bali yapo hata kwenye vinywa vya maulama wa Kisuni. Al-Allama Al-Mas'udi katika maulama wakubwa wa Kisuni alipozungumza tukio la Ghadir akasema maneno yafuatayo: wa wuldi aliyin wa shi'atihi yu'adhimuna hadha al-yawm. Anasema bwana huyu Al-Mas'udi, anasema watoto wa Ali siku hii ya Eid al-Ghadir wao wanaiadhimisha na wanaifanya ni siku kubwa. Al-Imamu Thaalabi kwenye kitabu chake kinachoitwa Thimarul Qulub, baada ya kuihesabu Lailatul Ghadir ni katika nyusiku za fadhila na kubwa na mashuhuri, alafu anasema hivi: wa hiya lailatu allati khataba Rasulullahi fi ghadiha bighadiri khum ala aqtabi al-ibil faqala fi khutbatihi man kuntu maulahu fa aliyun maula allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wa khadhul man khadhala fashia yu'adhimuna hadhihi al-laila wa yuhyuna qiyamaha. Al-Imamu Thaalabi yeye si mshia, lakini ametaja kwamba katika masiku matukufu, masiku makubwa ni usiku wa kuamkia Eidul Ghadir. Alafu akaielezea Eidul Ghadir ya kwamba siku hiyo alitangazwa Ali kwamba Mtume akasema maneno yake mashuhuri, yule ambaye mimi nilikuwa ni kiongozi, basi kuanzia leo au baada ya mimi kuondoka duniani, Ali ndiyo kiongozi wake. E Mola wangu wa haki, mwenye kumuunga mkono Ali, mwenye kumtawalisha Ali, ya Rabbi kuwa naye mpaka mwisho wa hadithi. Mwisho anasema mashia wanaitukuza siku hiyo na usiku wake wanafanya ihya kwa ibada kubwa. Hapa la kulifikisha ni nini? Al-Imamu Thaalabi katika maulama wa kisunna anaihisabu siku ya Ghadir Khum ya kwamba ni siku kubwa, ni siku nzito na ni siku mashuhuri. Na nataka niseme ndugu zangu ya kwamba utukufu wa siku ya Ghadir haukuanza tu baada ya mtume kuondoka duniani, bali nataka niseme ya kwamba siku ya Ghadir ilichukua utukufu kitendo tu cha kutangazwa Ali mbele za masahaba wa mtume, pale pale siku hii ikaanza kuchukua utukufu wake. Naomba nakili maneno ya Al-Imamu Tabari, anapokea hadithi kutoka kwa Zaid bin Arqam, anasema faqala Rasulullah, mtume baada ya kumtangaza Ali akasema hivi: maashira nnas qulu a'tainaka ala dhalika ahadan ala anfusina wa mithaqan bialsinatina wa safqatan biaidina nuaddihi ila auladina la ilaha illa Allah wa ahalina la nabghi bidhalika badala wa anta shahidun alayna wa kafa billahi shahida qulu ma qultu lakum wasallimu ala aliyin biimrati almu'minin qulu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah fa inna Allaha ya'lamu kulla sawtin wa kha'inata kulla nafs faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran azima qulu ma yurdi Allahu ankum in takfuru fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Qala Zaid ibn Arqam fa'inda dhalika badara an-nasu biqawlihim na'am sami'na wa ata'na ala amri Allahi wa rasulihi biqulubina wa kana awwalu man safaqa an-nabiyya wa 'aliyan Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Talha wa Zubair wa baqi al-muhajirin wal ansar wa baqi an-nas ila an salla adh-dhuhrayn fi waqtin wahid وامتد ذلك إلى أن صلى العشاءين في وقت واحد وأوصلوا البيعة والمصافحة 3 أيام.
Al-Imamu Tabari, sio kitabu cha Mashia. Al-Imamu Tabari sio kitabu cha Mashia. Baada ya Ali kutangazwa, man kuntu maulahu fahadha aliyun maula. Jamani, Ali ni kiongozi. Baada ya kutangazwa, sikiliza maneno ya Mtume, na ndugu zangu Masuni wanaweza kuyarudia haya maneno kwenye Tarikhu Tabari. Maashira nnas, enyi watu, nataka mseme hivi. Mtume anawaambia masahaba, nataka mseme hivi, tumekupa ahadi kutoka kwenye nafsi zetu na kiaga kutoka kwenye dhati zetu, na tumekupa mkono wa utii kwa mikono yetu, na haya tuliyoyasikia tutakwenda kuwaeleza watoto wetu na familia zetu, hatutobadilisha chochote, na wewe ni shahidi juu yetu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni shahidi. Semeni niliyoyasema, naondokeni sasa hivi, nendeni mkampe mkono Ali wa utii kama kiongozi, na semeni hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza kwa hili, na lau si uwezo wa Mungu tusingekuwa ni wenye kuongoka. Hakika Mwenyezi Mungu anajua sauti ya kila mtu na kila mwenye kufanya khiana Mungu anamjua. Kambanga mkono. Kila anayefanya khiana, kama hataki kwenda kumwambia Ali wewe ni kiongozi, Mungu anajua. Yoyote mwenye kuvunja ahadi, yoyote mwenye kuvunja ahadi atakayokwenda kumpa Ali, basi atakayekwenda kutekeleza akatoa bai'a na akabakia na bai'a yake, Mungu atampa malipo makubwa. Lakini mwenye kutoa ahadi akavunja, ajue Mwenyezi Mungu yule analitambua. Semeni yale ambayo Mungu anayaridhia kwenu nyinyi, na mkikufuru, mkiacha neema hii mkaikanusha, Mwenyezi Mungu yeye ghaniyun ankum, Mungu hana haja na nyinyi. Kama wilaya mtaipiga vita, kama wilaya mtakuwa hamna haja nayo, hamna habari nayo. Zaid bin Arqam anasema Mtume aliposema neno hayo, watu maswahaba wakaanza kusema sami'na wa ata'na ala amri rasulillah, tumemsikia Mtume, tumemtii Mtume kwa nyoyo zetu. Na mtu wa kwanza aliyekwanza kutoa mkono akampa Sayyidina Ali ya kwamba ni kiongozi baada ya Mtume kuondoka duniani, alikuwa ni khalifa wa kwanza, ni khalifa wa pili, na Sayyidina Uthman ibn Affan na Talha na Zubairi ibn al-Awwam. Alafu likaenda gurupu la Muhajirin kutoa bai'a, likaenda gurupu la Ansar, wakenda watu wengine mpaka ila an salla dhuhuraini fi waqtin wahid, mpaka wakamaliza kuswali ya dhuhuri na alasiri. Likaendelea hilo mpaka Mtume akaswali magharibi na isha, bado watu wanakwenda kumpa mkono Ali, kumwambia bakhin bakhin, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'minatin salawat. Kwa nini siku ya Ghadir ni siku ya Idi? Nadhania kwa maneno haya ya Mtume na maneno ya Amiril Mu'minin na maneno ya maimamu na masahaba na sira iliyokuwa ikiendelea kipindi hicho na maneno ya maulama wa Kiislam, litaondoa shaka na shubha ya kwamba siku ya Ghadir mwezi 18 ni Idi, bali ndiyo idi kubwa zaidi na ndiyo idi nzito zaidi kwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu ni idi ya wilaya, ni idi ya uongozi, ni idi ya msimamizi, kwa sababu mambo hayawezi kukaa kama hayana msimamizi. Jambo la watu haliwezi kusimama kama halina msimamizi. Jamii haiwezi kwenda mbele kama haina kichwa. Watu waliokosa baba wataitwa ni watoto wenye baba wengi, na siku zote watoto wenye baba wengi huwa wana matatizo katika maisha yao. Na ndiyo falsafa ya wilaya kwamba Waislamu baada ya Mtume wawe na baba ambaye ni Sayyidina Ali, na baba huyo hawezi kuondoka katika jamii, ataendelea kubakia. Na leo jamii ya Waislamu wanaye baba yuko pale, Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahu Allah wa raa, ndiyo baba wa Waislamu.
Shaa man shaa wa aba man aba. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين: زين العابدين علي، والباقر محمد، والصادق جعفر، والكاظم موسى، والرضا علي، والجواد محمد، والهادي علي، والحسن النقي الزكي العسكري، ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.